Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Leo natamani tuongee kitu kimoja, tujifunze kitu kimoja, kuombea watu wanaotuombea na kuwaombea watu wanaotupenda na kutujali. Kuna faida kubwa sana kuwaombea watu wanaotujali na watu wanaotupenda, kuwaombea watu wanaotujali na watu ambao wanatupenda. Katika huduma waga tunakutana na watu marafiki wanaopiga magoti na kutuombea ili huduma zizidi kusonga mbele. Hao watu ni watu important sana, hao watu ni watu wa muhimu sana katika huduma, kwa sababu wanakaa kwa ajili ya wewe ili ufike kwenye level ambayo Mungu anatamani ukae. Kwa kila jambo Mungu ambayo anatamani alifanye ndani ya maisha yako, au watu wanakuwa ni njia ya kufika wewe katika kila lile jambo ambalo Mungu anatamani ufike. Kwa inabidi tupate nafasi kubwa sana ya kuwaombea watu ambao wanatujali na kutupenda na kupiga magoti kwa ajili yetu, ili tufike kwenye level fulani kwenye huduma, ili huduma izidi kustawi. Kuna watu wanapiga magoti, kuna watu wanaomba, kuna watu wanafunga kwa ajili yako ili usipatwe na vitu vibaya katika huduma. Kwa kuna watu wa muhimu sana katika huduma na katika maisha tofauti, maisha tu ya kawaida, kuna watu wanakuwa ni wa muhimu katika maisha yako, wanakusaidia, wanakuwa kipaumbele kukusaidia, wanakuwa kipaumbele kukufikisha sehemu fulani, wanatamani ufike katika level fulani, wanakuwa kipaumbele katika maisha yako, wanakufikisha sehemu ambao Mungu anatamani ufike. Kwa watu ni watu wa muhimu sana katika maisha, ni watu wa muhimu sana katika maisha. Waga wanatupa nafasi kubwa sana katika maisha ili tuone huduma tunazozifanya Mungu yupo pamoja nasi, kwa sababu ya watu fulani tu ambao wanakuwa wanatushauri, wanakuwa ni watu ambao wamebeba huduma, wamebeba ndoto kama ya kwako uliyoibeba. Kuna watu watakaa kwenye magoti kwa sababu wewe upo mbele. Kuna watu watakaa kwenye magoti kwa sababu wewe wanajua kabisa huyu ni mtumishi wa Bwana, wanajua kabisa ameitwa na Bwana. Wanapiga magoti kwa ajili ya huduma ambayo umeibeba, ili watu wengi waje mbele za Mungu, wamtafute Mungu, wamjue Mungu kupitia wewe, kupitia huduma Mungu ambayo ameiweka ndani yako. Kwa watu watakuja kwa sababu kuna huduma Mungu ambayo ameiachilia ndani ya maisha yako, kuna huduma Mungu ambayo ameiachilia katika maisha yako. Kwa hao watu wanakuwa na kuthamini, wanakupenda, wanakuombea, wanakusaidia katika huduma. Hao watu ni watu wa muhimu sana wa kuwaombea na kupiga magoti mbele za Mungu na kuachilia baraka. Mungu azidi kuachilia baraka katika maisha yao. Mungu azidi kuachilia neema katika maisha yao. Kwa hao watu ni watu wa muhimu sana katika maisha. Hao watu ni watu wa muhimu sana katika maisha. Katika huduma yoyote ile, kuna watu wanakuwepo nyuma kwa ajili ya maombi, kuiwezesha huduma ili ifike sehemu fulani. Kwa watu hao ni watu wa muhimu sana, inatakiwa kuwaombea na kupiga magoti mbele za Mungu na kuwaombea, kwa sababu wanakuwa ni watu wa thamani sana katika maisha ya huduma ambao umeibeba. Hata katika maisha mbalimbali tu ya kawaida, watu wanaokuombea ni watu wa muhimu sana, watu wanaokusaidia ni watu wa muhimu sana, watu wanaokujali hawajali, yani haijalishi unapitia wakati gani, wapo pamoja na wewe. Au watu ni watu wa muhimu sana katika maisha. Tujitahidi kuwaombea watu wanaotujali, tujitahidi kuwaombea watu wanaotupenda.